Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Ebana, makubwa yameweza kuibuka mara tu baada ya moja kati ya picha ambayo imeweza kuvuja juu ya Paula Kajala, lakini pia mama yake pia kahusika kwa ukubwa zaidi. Rayvanny naye unaambiwa kaweza kufanya jambo ambalo limeweza kuzua taharuki kidogo na kuweza kuwashtua wengi. Imekuwaje na kwa nini iko hivi? Bana, stori nzima iko hapa kupitia King Po TV. Kikubwa tafadhali tu endelea kwa nami mpaka hapo mwisho wa video hii hapa, lakini nikukumbushe kuweza kusubscribe, kutani on notification, lakini pia kuweza kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow utafollow back and then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, unaambiwa mambo yamezidi kunoga kweli kweli. Bana, siku zote wawili wakipendana basi wewe waache tu wafanye yao, maana bana mapenzi huwa hayaingiliwagi kabisa. Bana, kipindi cha kwanza kabisa tuliweza kuona userious wa Rayvanny design kama unapotea hivi. Nikizungumzia kipindi cha kwanza namaanisha kipindi fulani hivi, kipindi ambacho Rayvanny alikuwa na tours za hapa na pale kupitia Wasafi Festival. Sasa kuna moja kati ya show ambayo aliweza kufanya and then ikaonekana kabisa wazi kwamba Rayvanny kuna kitu ambacho anakificha juu ya mahusiano yake pamoja na Paula Kajala. Of course nilikuwa ni Waukae Festival. Yes, kumlazi kidogo ni Waukae Festival ambayo ilifanyika kule mjini Morogoro, ambayo Babu Tale alikuwa ni mbunge ambaye ameweza kualika baadhi ya wasanii kwa kusanya na kuweza kuwafanyisha show, na tunaweza kuona makubwa yaliweza kuonekana kwa upande wa Waukae Festival. Sasa kuna moja ya clip ambayo Rayvanny aliweza kuulizwa swali kuhusiana na uwepo wa Paula Kajala, mbona hakuonekana katika mazingira yale pale, na kitu ambacho aliweza kukizungumza Rayvanny ni kwamba hajui chochote, yani hafahamu chochote kuhusiana na Paula Kajala. Ilikuwa ni swali fulani hivi kwamba vipi kuhusu shemu wetu, and then Rayvanny akajibu shemu gani? It means kwamba hana uhakika na mahusiano aliyokuwa nayo. Moja kwa moja ilizua gumzo sana, ujue kwamba watu wakasema kwamba huenda Rayvanny hayuko serious sana na mtoto Paula Kajala, lakini mwisho wa siku bana tukaja kuona kwa upande mwingine wa mtu aliyekuwa na Rayvanny, hapa namzungumzia Fahyvanny mwenyewe, mama mtoto aliweza kuonesha ukaribu fulani hivi wa maneno juu ya Rayvanny. Basi watu wakasema huenda Rayvanny karudiana na Fahyma, lakini kilichotokea ni kwamba jambo halikuwa kama hivyo ambavyo liliweza kuzungumziwa. Sasa mambo makubwa yakaanza kuonekana taratibu taratibu mara tu baada ya Rayvanny kuweza kumpa shavu kubwa sana Paula Kajala kwenye video yake, na hatimaye likawa ni jambo ambalo lilileta story kubwa sana na watu wakaanza kuamini hapo kwamba huenda Rayvanny alikuwa anafanya kiki ya kuweza kutengeneza ngoma yake na Paula Kajala mradi iweze kufanyika vizuri kabisa. Lakini mwisho wa siku tukaja kuona kweli mapokezi ni makubwa na ngoma iliweza kwenda vizuri, na hatimaye tukawa tunasubiria kunini ambacho kitakuja kujitokeza. Sasa mwisho wa siku tunaona kabisa kwamba mapenzi bana yana power yake, kwamba hata kama mnafanya kiki basi tajulikana tuna ukweli, utabaki kujitenga peke yake. Ukweli ni kwamba Rayvanny yuko karibu sana na Paula Kajala bana. Hii imejitokeza mara tu baada ya picha moja ya Paula ikimuonesha yuko maeneo ya skuli, kama ambavyo tunajua kwamba Paula yuko shule kwa sasa anasoma, lakini pia ujumbe ambao aliweza kumwachia Rayvanny, ujumbe mkubwa sana kipindi kile wakati Paula ndo anadumbukia shuleni Skonga kuweza kupata kusoma na vile vitu ambavyo mwenyewe ameweza kuviplan na vitu kama hivyo hapo. So imekuwa ni kitu kikubwa sana. Sasa leo maua bana yameweza kuzua gumzo. Maua wanasemaga maua kampe nyuki, lakini bado maua yana maana kubwa sana katika mahusiano. Moja kati ya picha ambayo inamuonyesha Paula Kajala akiwa ameshika maua fulani vya amazing sana. Lakini pia caption yake hakutaka kuweka maneno mengi, maneno ya kawaida tu ya kuonesha kwamba ameweza kukubaliana na kile kitu ambacho ameweza kupewa. So Gumzo kubwa limeweza kuibuka, watu wamejadili sana kuhusiana na swala zima la maua kuweza kuonekana kwa Paula Kajala kwamba Rayvanny zawadi kubwa ameona kwamba ya kipekee ni maua pekee yake inakuwaje? Sasa mama mkwe nini ambacho kimeweza kujitokeza kwa upande wake? Bana, kwa upande wa mama mkwe ambaye anamzungumzia sasa hapa Kajala Masanja mwenyewe bado yupo na ndoto za kuweza kumfanya mwanae aweze kufika pale ambapo yeye anahitaji kufika. Yaani kwamba anaishi katika ndoto za mwanae na anapenda kwamba mtoto wake aweze kuishi kama vile ambavyo yeye mwenyewe ameweza kujitengenezea mazingira yake ya kuweza kuishi. Kwa hiyo hajambana, lakini pia ameweza kumpa uhuru zaidi juu ya Rayvanny. Maana tuliweza kuona kipindi kile cha mwanzoni pia ilikuwa ni sekeseke fulani kubwa sana mpaka Rayvanny akaweza kufungwa ujue. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ambayo Kajala Masanja kipindi kile alikuwa hajalizia kabisa mtoto wake kuwa katika mahusiano, lakini kwa sasa anazidi kubrace baada ya maua kuweza kuonekana, mama naye akaweza kutoa baraka za kutosha. Na hapa bana tusubirie tu siku ya siku tusije tukashangaa watu wanatangaza ndoa, kwa sababu hizo ni kama watu wako serious sana ujue. Mambo yananoga kinoma noma. Sasa issue kubwa bana mitandaoni kwa watu wameweza kuzungumzia, kila mmoja ameweza kuzungumza kivyake. Huyu anazungumza hiki, yule anazungumza kile, mradi tu mambo yaende jinsi ambavyo yanaenda. Sasa mmoja kati ya comment ambayo niliweza kupitia nikaanza kusoma pale, nikaona du, kuna baadhi ya watu wameweza kuponda sana juu ya Paula Kajala kuweza kupiga piga sana picha afu bado yuko shuleni, yani kwamba anadili sana picha na kuaje, na yeye ni mwanafunzi, kwa nini asitulie kuweza kupiga masomo na vitu kama hivyo hapo. Lakini kuna baadhi ya watu pia wakasema Paula Kajala bado ni mtoto mdogo ambaye anahitaji kuweza kupewa elimu ya kutosha juu ya maisha yake. Sasa sijui kama kuna ukweli wowote hapo kwamba Paula Kajala bado ni mtoto mdogo kwamba anahitaji kupewa elimu juu ya maisha yake. Huenda mama yake pekee ndiye anatosha bana kuweza kumpa mawili matatu. Inaaminika hivyo kwa upande wa Paula Kajala kwamba mama yake pekee yake ndiye ambaye anamuona mtu wa muhimu sana. Na baadhi ya watu wengi najua huwa wanamponda sana mama Paula kutokana na the way malezi alivyo. Lakini pia kuna baadhi ya watu wameweza kuzungumza kwamba acheni Paula aishi maisha yake, kwa sababu kila mmoja ana haki ya kuweza kufanya kile ambacho yeye anaamini kwamba kiko sahihi kabisa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hawajamponda, kuna baadhi ya watu wameweza kumwangushia maneno machafu. So yote ya yote bana, walimwengu, si unajua mimi sina la ziada sana. Ningependa pia kuweza kupata maoni yako, uweze kuniambia kwa upande wako wewe, mambo ya shule na maua inahusiana vipi hapa kati? Unadhani kwamba Paula Kajala atafikisha malengo yake yale ambayo ameweza kuyafikiria kuweza kufanikisha yale ambayo amekusudia kufanikisha? Bana, basi hapo comment chini mambo yakae poa zaidi, lakini usisahau kabisa kuweza kusubscribe, kutani on notification. Lakini pia usisahau kuweza kutufollow kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la King Po__TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po Sokia Friend. Utakuwa umetisha kinoma noma, ukifanya hivyo utakuwa umetisha zaidi. Mimi nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Mungu akubariki sana, na nasemaje ujue? Usisahau bwana ku like, kushare link, au sio? Na hii ni King Po TV, the best quality.